Mafanikio mema, yani umeshanielewa hivyo. Huyo ni Feisal Salum, kiungo kutoka Azam.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa chini ya management ya Nabi kwa muda mrefu, so ilikuwa ni kitu ambacho ni point ya msingi na ilikuwa ni kama ni uungwana fulani hivi kuonyesha
Lini sasa?
Kabisa kwa kweli.
kwamba anamtakia mambo mazuri na mema. Chini ya Nasreddine Nabi, Feisal amefanya vizuri sana kiukweli. Nafikiri ni Feisal ambaye amekuwa bora zaidi kuliko Feisal au version tofauti za Feisal tulizoziona kipindi cha nyuma. Hii version ya Feisal ya Mohamed Nasreddine Nabi ilikuwa bora sana.
Bana.
So ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa Feisal kufanya, eh? Sawa. Na inasemekana kwamba na inatajwa kwamba ili benchi zima la mtu mzima Nasreddine Nabi huenda likachukuliwa lote.
Nasri Nabi
Kama utakumbuka baada ya ile finali FA kuna picha ilipigwa wako wote pale, yuko Kaze, yuko goalkeeper, kocha wa magolkipa, yuko kocha wa viungo.
mpaka Kaze
Yaani ni kama picha fulani hivi ya farewell, picha ya kuaga.
nakubali.
Sasa sijajua itakuwaje, lakini inatajwa kwa asilimia kubwa sana ni benchi ambalo litachukuliwa au vipi?
Alafu naye Kaze kama ile siku ya mechi ya mwisho naye alizungumza kibabe hivi, na maana naye Kaze anaondoka eh?
Sasa Si alizungumza pale? Of course.
Bwana.
Alisema. Alisema na alikuwa wazi, alisema hii kazi tulioifanya tulioishia hapa watarajia kuendelea wengine, kwa sisi tushamaliza. So endapo labda mazungumzo ya mkataba mpya angewekwa mezani ingekuwa original, lakini mazungumzo pengine yalikuwa mezani lakini hayakukidhi, itakuwaje?
Tukiacha ya mengine kwa upande wa Yanga, labda wewe sasa kwenye msimu ambao unakuja kwa hali kama hii ambayo sasa tayari imeshaonekana kwamba kocha ambaye alifanya vizuri ameondoka, lakini pia na bench zima la ufundi linaondoka. Kwa upande wako Yanga, wewe unaona kama ni kitu gani ambacho unaweza ukashauri sana pale sasa hivi ambacho anatakiwa kifanye ili wasije wakapo Yanga?
Of course siwezi kuwa mshauri sana, lakini kwa experience lazima unapoajiri, unapofukuza kocha au kocha anapoondoka, tafuta kocha ambaye ana quality sawa na yule aliondoka, kama ni kocha mzuri au kocha ambaye anazidi ubora yule ambaye ameondoka, ili kuepusha anguko la klabu.
Hii ya Mosimane sijui nini na nini unaiona?
Pitso Mosimane nafikiri sidhani sana kama zina uhalisia, kwa sababu Pitso bana ni kocha mkubwa sana ambaye kama Yanga wameshindwana na Nabi, sisemi kwamba Yanga hawataweza, lakini ni ngumu sana kwa Mosimane.
Pesa ni mingi baba.
Yeah, of course.
Nilipita katika akaunti ya Haji Manara, nimeona pale kaposti nani, kamposti Zahera.
Mwinyi Zahera.
Mwenye Zahera of course, yeah.
Ndugu yenu wa karibu sana.
Sasa yeah, kwa hiyo sasa comment zile za mashabiki nini?
Na
Wewe unaonaje kuna uwezekano huo? Kiza.
Hapana, sidhani.
oh, lakini Mwinyi anajitoaga muhanga, ishajitoaga muhanga sana kwenye hii timu, nishazungumzaga naye.
Yeah, kabisa, kabisa.
Kwa
Ana hatuwezi kusahau.
kipindi kile alikuwa ni mwokozi, lakini kwa sasa hivi Yanga bana inakuelekea kidogo. Nafikiri wanajaribu kutafuta kocha ambaye kiukweli ana ubora.
Kwa makocha sasa hivi ambao wako, labda wewe unadhani nani anaweza kawa
Kuna
Yaani bora lilie
pale?
kocha wa ASEC Mimosas ambaye nafikiri wanafanya scanning ya kumtafuta.
tu hapa hapa ijulikane mmoja.
Sijafahamu.
Yule Micho anaozungumza zungumzo yule wa Uganda vipi?
Milutin Micho pia sijajua, lakini nafikiri kocha wa ASEC Mimosas Micho inawezekana. Ni makocha wazuri, sio wabaya.
Au wewe unamtaka Zaira eh?
Bila.
Bwana, jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa vijana wawili Jude Bellingham na Jobe Bellingham, ambao hawa ni ndugu wawili ambao wamezaliwa pamoja. Kama utakumbuka mwaka 2019 wakati Jude Bellingham ana rise, anapanda kwenye academy ya timu ya Birmingham City, alitabiriwa mambo makubwa sana kutokana na ubora wake, uchezaji wake. Ana style fulani vya kucheza kama Yaya Toure, apotezi sana mpira, anapiga pasi, anaweza kutumia nguvu. So alitabiriwa makubwa sana. Utabiri ulikwenda vizuri kwa sababu alikuja kujiunga na timu ya Borussia Dortmund na amedumu pale kwa misimu miwili. Msimu wa tatu amejiunga na timu ya Real Madrid. Sawa, eh? Jana alikuwa anatambulishwa kama mchezaji wa Real Madrid na utambulisho wake ulikuwa unatembea sana kwenye pages mbalimbali za Madrid. Lakini jana hiyo hiyo ni kwamba mdogo wake ambaye anaitwa Jobe Bellingham ambaye ana miaka 17 jana ametambulishwa katika timu ya Sunderland akitokea timu ya Birmingham City.
Bana.
Naifananisha familia ya Bellingham kama familia ya Thorgan, ya Eden Hazard, ambapo pale kuna Eden Hazard, kuna Thorgan Hazard, kulikuwa na Kylian Hazard, lakini pia kuna familia ya vijana wawili wanaitwa Lucas Nmecha na Felix Nmecha, lakini Sami na Rani Khedira, Yaya na Kolo Toure. Sawa eh?
Bana.
Yani ni familia fulani hivi za wachezaji ambazo zinafanya vizuri, Rafa Alcantara na Thiago Alcantara. So nafikiri hawa vijana wanaweza wakaja kuwa hatari sana hapo baadaye kutokana na aina ya uchezaji wao. Nafikiri ni kama wanafanana fulani hivi. Tofauti wa Jude na Job ni kwamba Job anacheza chini kidogo, huyu bwana mdogo anacheza kidogo kama namba 6 fulani hivi, Lakini Jude Bellingham anacheza zaidi namba 8. Anakuonyesha ubora mkubwa sana, au sio?
Aye.
Bwana, wakati akiwa na miaka 13, Lauren James leo si
TBT.
leo TBT, eh?
TBT tuna throwback.
Yes, ametoa TBT, alitoa TBT yake bana, akasema kipindi ambapo anacheza mpira akiwa na miaka 13 alispendi muda mwingi sana kucheza na maboys na wanaume, au sio? Lauren James ni dadake na Reece James.
Yeah.
So anasema kwa kipindi kile walimshangaa sana, inawezekanaje mwanadada unakiwasha hivi, au sio?
Na wanaume.
Lakini kiuhalisia alikuwa anauwasha sana. Na hii ikampelekea Reece James kuandika bwana siku moja kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba inawezekana Lauren James akacheza kwenye Premier League tena timu za wanaume. Sawa, eh? Yaani katika timu za wanaume anaweza akacheza na anawazidi baadhi ya wachezaji ubora.
Anaweza akacheza. Bana.
Umeelewa vizuri? Kama unamfuatilia bwana, huyu dada ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Ana mwili fulani hivi, ni mnene kidogo lakini ana balaa lake, anajua kutumia nguvu, ni kama kakake Reece James.
Yeah.
So ndio jinsi ambavyo ipo. Lakini leo bwana Jude Bellingham, sikutaka kusahau bwana, amepewa jezi namba 5 pale Real Madrid.
Yeah. Amepewa jezi namba 5 Real Madrid.
Jezi ya zamani ilikuwa inatumiwa na Zinedine Zidane, Zizou Yazid. Sasa sijua.
Mshikaji wangu ya faida sana.
Unashikaje na Zidane? Au sio?
Kutokea pale Ufaransa.
Bana.
Tukio gani unalikumbuka kwa Zizou?
Zizou. Unajua matukio yako mengi katika masuala mazima ya kabumbu.
Karibu.
Yeah.
Karibu.
Kwa hiyo nataka ni share.
Yeah.
Ndio.
Zizou, kama sijakosea, kwa namna moja ama nyingine Zidane yule alikuwa ni mchezaji mpira hapo, kumbuka.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka hapo sasa.
Alikuwa mkabaji.
Unakumbuka? Ndio.
Chae.
Jai. Sio la kusema
Jesus is Lord.